Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo, pia itakuwepo airport. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Naitwa Geoffrey Mwalembe, ni afisa kilimo wa Bodi ya Korosho Tanzania. Bodi ya Korosho Tanzania na sisi tumeshiriki katika maonyesho ya Nane Nane ambayo ilianza tarehe 1 mwezi wa 8 na imehitimishwa leo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kama Bodi ya Korosho tumefurahi kwa kushiriki katika maonyesho kwa sababu yametukutanisha wadau mbalimbali ambao tasnia ya korosho, ikizingatiwa kwamba korosho saizi zinalimwa katika mikoa mingi nchini Tanzania ikiwemo mkoa huu wa Mbeya, Njombe. Kwa hiyo tumepata kukutana na wadau wengi walikuwa na kiu ya kutaka kujua kilimo cha kuhusiana na kanuni za kilimo bora cha korosho. Kwa hiyo kupitia haya maonyesho tumeweza kukutana na hawa wadau, lakini hatujaishia hapo tu, vile vile tumepata kuwaambia, kuongea nao kuhusiana na fursa mbalimbali ambazo zipo katika tasnia ya korosho ili waweze kuzichangamkia kwa maana ya kuwekeza. Kwa hiyo ni imani yangu kubwa kwamba hao wadau watafika na kuwekeza katika tasnia ya korosho, kuanzia katika uzalishaji wa korosho wenyewe kuja kwenye uongezaji wa thamani, lakini hata masoko. Ni imani yangu kwamba wadau watakuwa wanachangamkia maonyesho kama haya kwa maana ya kufika kushiriki, ili waweze kukutana na wazalishaji wa teknolojia mbalimbali ambazo zitaenda kuwasaidia katika kuongeza tija na uzalishaji wa kilimo.
Rehema Mwasumbi, natokea Mbeya, maeneo ya VETA Isyesye. Nimefurahi sana, nimeenjoy sana hii Nane Nane ya mwaka huu. Nimefurahi sana japokuwa sijamwona Mama Samia, nimefurahi sana. Mazingira yake ni mazuri, yani miundombinu imeweka vizuri kabisa.
Ulichotoka nacho ni kipi? Umejifunza?
Nilichotoka nacho tumejifunza jinsi ya upandaji wa mboga.
Ah, naona ndo umenunua hii cabbage, umenunua shilingi ngapi?
Nimenunua shilingi 1000.
Ah, kwa hiyo hapa ni wiki kama na utaenda kuitumia wiki.
Nenda kutumia wiki moja hivi. Umeona eh?
Aya, asante.
Maimuna Chiputa, ninatoka wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Nileta bidhaa zangu katika maonyesho ya Nane Nane, nimeyafurahia sana Nane Nane, ila tunaomba tu vumbi limezidi jingi, ila tumeenjoy, tumebadilishana mawazo na watu mbalimbali, tumebadilishana idea kutokana mwanamke sasa hivi asikae nyumbani, ajishughulishe.
Basi ni mshiriki katika maonyesho haya Nane Nane, natokea Jinai Solution. Jinai kama Jinai tumekuja kwenye maonyesho yao kwa ajili ya kujitangaza bidhaa zetu. Sisi ni wazalishaji wa bidhaa asilia kabisa, hazina kemikali ya aina yoyote. Ni bidhaa zetu ni bidhaa za vipodozi, tuna mafuta ya nywele, tuna lotion. Kwenye maonyesho haya tumefurahi kwa sababu tumepata wateja, tumejitangaza kwa kiwango kikubwa sana. Watu ambao wametufahamu, watu wamenunua bidhaa kwa wingi sana. Shauri miundombinu iboreshwe, kuwe na miundombinu bora, yani sehemu yani kwa sababu hapa tunapata changamoto ya mavumbi nini, kwa wajitahidi kuweka vizuri.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Hamisi Rudonongo, kwa jina lingine la kibiashara ni Shuza Product. Mimi natokea Dodoma, ni mjasiriamali, lakini nimekuja kwenye maadhimisho ya Nane Nane kitaifa ambayo imefanyika hapa mjini Mbeya, na kiukweli maonyesho yamefana, yamekaa vizuri, na Mheshimiwa Rais tumempokea kwa dhati na ametupa maneno mazuri ya hamasa ili tuendelee kujikomboa kwa kujiwekeza sana kwenye kilimo. Na vile vile baada ya kuwa ameondoka, kama pilika pilika mnavyoziona zimekaa vizuri, na kila wananchi wanafurahia kwa nafasi yao, kila mtu kwa nafasi yake, lakini tungefurahia sana endapo kama mwakani wangeboresha mazingira kawa zaidi ya haya ili kuondoa vumbi, kwa sababu watu wanapokuja humo ndani wanapata vumbi, isitoshe wanakwenda na magonjwa kama mafua na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tungependa sana miundombinu mwakani ifanyiwe vizuri marekebisho, ili maonyesho na yenyewe hata mwananchi akija ahamasike kwamba kule pako vizuri.
Mpwapwa, Mkazi wa Soko Matola, mzaliwa wa Mbeya hapa hapa Soko Matola.
Nane Nane ya mwaka huu unaweza ukaielezeaje ukilinganisha na Nane Nane zilizopita?
Nane Nane ya mwaka huu imefana kwa kweli, imependeza sana, imependeza sana, ila tu pesa.